Fika na tayari tuko na watumishi wa Mungu hapa kutoka katika kanisa la ABC Kivulini kwa ajili ya kuweza kuendelea na utaratibu ambao kama tumekuwa nao kwa wiki zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari za ni nzuri kabisa.
Habari za tangu Alhamisi, Ijumaa. Ndio, karibuni tena.
Tunamtukuza Bwana Yesu, asante sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakusalimu mpenzi msikilizaji wa Divine FM 93.3 na tunakusalimu pia, tunaamini ya kwamba neema ya Mungu inakutunza. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Ibrahim Martin Amas, na leo tunaendelea na kipindi ambacho tulikuahidi last week. In fact tumeanza na kongamano siku ya Alhamisi na leo ni siku ya pili. Tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Dickson, mchungaji mwangalizi wa makanisa ya ABC Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Tuna semina ya baraka ambayo imeanza siku ya jana na tunazungumzia, je, inawezekana kuishi maisha marefu? Je, kuna imani kama hiyo? Je, ni imani ya kweli au ni ya kishirikina? Sababu watu wengi wanashindwa kuelewa kama haya mambo ya kwenye Biblia kweli. Niko naye leo na nikaribishe mpenzi msikilizaji wa mji wa Kahama na viunga vyake. Cha msingi, semina tumeanza.
Ni kweli.
Semina tumeanza na ninaye hapa mtumishi wa Mungu. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Mpendwa msikilizaji, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote.
Ndio.
Na kama nilivyotambulishwa, mimi ni mchungaji Dickson Kabigumila, mchungaji kiongozi wa makanisa ya ABC, na niko hapa kama kwa ajili ya kongamano la siku 8 katika kanisa letu la ABC lililoko Nyahanga Kivulini. Na kama alivyosema, jioni saa 10 hadi saa 12:30 tunakuwa na semina ambayo tumeanza jana ibadani, tunaendelea siku hizi za kawaida za katikati ya wiki ni jioni saa 10 kamili mpaka saa 12:30 jioni.
12:30. Saa 12:30.
Na kule kwenye semina tuna somo imani kwa ajili ya maisha marefu, na tunajifunza kwa kina, je, inawezekana mtu kuamua aishi umbali gani mwenyewe, au kila mtu lazima apangiwe na Mungu? Yaani kwa Mungu ndiye anapanga, utake usitake lazima ufe. Unaamini uamini, unataka utaki.
Ndio.
Tunayaangalia maandiko kwa sababu neno la Mungu pekee ndo kweli pekee.
That's right.
Zaburi ya 119 mstari wa 160, neno la Mungu linasema jumla ya neno lako ndiyo kweli.
Ndio. Sawa.
Neno la Mungu ndo kweli pekee ambayo Mungu mwenyewe anaiheshimu. Mambo yote yatapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Lakini haiwezi
Neno la Mungu ndo standard, ndo kiwango, ndo kipimio cha kuweza kujua kwamba hili jambo ni sahihi au sio sahihi.
That's right.
Lakini kwa huku redioni pia tutakuwa tunakuja jioni baada ya kutoka semina, tunapata mapumziko kidogo, ile saa 12:30 tumemaliza, tunahudumia watu wenye uhitaji wa maombi, ushauri na kadhalika. Halafu saa 3 kamili tunakutana hapa kwenye kituo bora cha matangazo Divine FM Radio 93.3.
Maanake mtu akifika una uwezekano wa kuhudumiwa kibinafsi.
Kabisa sisi tunakuhudumia bure kwa sababu Yesu ashaweka utaratibu, umepewa bure, toeni bure.
Ndio.
Sisi hatulipishi, hatutozi hela.
Ndio.
Ya tunafanya bure imradi tu umekuja kwenye semina umesikia maneno ya Mungu na mahitaji yako mengine Yesu atayagusa na utapata suluhu.
Ndio. Amen.
Tusipoteze muda zaidi, tuende kwenye ujumbe wa neno la Mungu.
Sawa, sawa, sawa.
Na ujumbe nilionao leo ni mambo yatakayokusaidia kuishi maisha matakatifu na ya ushindi katika siku hizi mbaya za mwisho.
Sawa, sawa.
Mambo yatakayokusaidia kuishi maisha matakatifu na ya ushindi katika siku hizi mbaya za mwisho. Ukiyasoma maandiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24, maandiko yanaonesha wanafunzi walimfuata Yesu faragha, wakamwambia, Bwana, tuambie ni nini dalili za kurudi kwako na za mwisho wa dunia.
Sawa.
Yesu akaanza kutaja dalili nyingi. Taifa litatoka kupigana na taifa jingine, mtasikia matetesi ya vita, yani kwamba watu hawa wanatishiana na hawa Korea na Marekani wanataka kupigana. Halafu mbali ya hayo, dalili nyingine ambazo Yesu alizisema, manabii wengi wa uongo watatokea na watawadanganya wengi, sio wachache, wengi.
Danganya wengi.
Hadi mtu adanganya, maana yake huenda alikuwa anajua ukweli lakini atatolewa kwenye ukweli. Kwa hiyo watu wengi, ndio maana siku hizi kama umekuwa makini utashangaa kila mtu akianza kanisa ni nabii. Ni nabii ambaye hawezi kuona hata matatizo yake, ila ni nabii.
Yaani ana title ya nabii, hawezi kujua hata kitakachotokea kwenye wilaya yake, lakini ni nani? Ni nabii. Ni nabii ambaye anaona tu ilizi iliyoko nyumbani. Anasema kuna ilizi naiona nyumbani. Kesho anakuja anaichomoa kwenye msingi. Vituko vituko. Nabii anakuambia njoo na mfagio, au tunauza mifagio ya kufagia matatizo. Yaani ni vituko vituko, lakini ndo manabii, ndo manabii, ndo manabii.
Nyumbani.
Yaani manabii wa ajabu ajabu, lakini ndo wapo na ndo wanaoaminiwa.
Of course.
Nabii anakuambia njoo na udongo wa nyumbani, ni nabii, njoo na udongo.
Ndio.
Njoo na udongo.
Sio na Biblia.
Sio njoo na Biblia, sio njoo na notebook uandike neno, njoo na udongo.
Ndio, na udongo.
Ndo manabii, ndo manabii wa mjini hapa na kila mahali wako hadi ndani ulikotoka. Ndo manabii na wanakusanya wanakusanya maelfu, wanakusanya wapumbavu wenzao.
Sawa. Maelfu.
Kipofu na kipofu wataongozana, wote wawili wataishia shimoni. Kwa sababu watu dunia inasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Dunia imetuaminisha hivyo, yani kwamba ukiona wengi kuna usahihi.
Basi Mungu ameongea.
Yani hapo maana kuna Mungu bila shaka. Wasijue kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza na kuendelea, hata kwenye mji unaitwa mji wa Samaria kulikuwa na mtu mmoja nabii wa uongo, sifa ya kwanza, alafu mchawi, jina lake Elima.
Sawa. Elimu sawa.
Huyu alikuwa amekamata mji. Maandiko yanasema alikuwa akiaminiwa kuanzia na watu wazima hadi watoto. Watu wote walikuwa wakiamini kwamba ile nguvu anayotembea nayo ni nguvu kubwa ya Mungu.
Matendo mapya Mungu.
Lakini alipofika mtu anayehubiri kweli ya Injili na akidhihirisha miujiza ya kweli ya Yesu anaitwa Filipo, watu wote wakageuka wakamwamini Filipo, wakaamini Injili kwanza na wakaamini nguvu ya Mungu baada ya neno.
Sawa kabisa.
Sio haya mataputapu ya nilipokwenda nikapewa maji na nimepona, nilipokwenda nilipochukua udongo nikaulamba nikapona. Haya ni mataputapu, ni uganga wa kienyeji kwenye kora za kichungaji. Yaani uganga wa kienyeji, yaani uganga wa kienyeji. Sasa waganga wa kienyeji wamehamia kanisani baada ya kuona kule mtaani watu hawaji. Sasa wameamua kuja huku, wanachukua Biblia, anasoma kaandiko kamoja na kapotosha, naye anakuwa mchungaji.
Ndio. Kwa faida yake binafsi.
Waganga wa kienyeji wenye kora. Mtu anakuambia shangazi yako ndo amekuroga. Shangazi yako amekulea tangu ukiwa mchanga, umeachwa na baba yako amefariki. Shangazi yako amekulea mpaka umemaliza degree ya kwanza, umeajiriwa. Leo hii shangazi yako ndo anayekufunga usifanikiwe. Kakusomesha kwa hela yake, kakutoa, kakufikisha hapo ulipofika. Watu hawaongei na wazazi wao, watu wazungumzi, kwa sababu nabii aliwaambia mama yako ndo anayekuroga. Mama mkwe, ni hatari. Kumbe wala kuna kitu, ni vile tu anataka kutisha, kusumbue. Lakini anyway, kadri muda unavyokwenda watu watakuwa wanagundua. Sema inachukua muda, lakini watu watagundua kwamba hapa tunapigwa hapa.
Of course.
Chumvi ya shilingi 300 unauziwa 5,000. Mfagio wa kawaida wa shilingi 500 unauziwa 10,000, ni mfagio wa upako.
Ndio.
Watu wataanza kushtuka.
Fimbo ya Haruni.
Fimbo ya Haruni, fimbo ya Musa. Vituko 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 vituko. Anyway, lakini taratibu mtu mwingine asiyejua anasema wanawaonea wivu.
Yesu ni Bwana.
Yesu mwenyewe alisema watakuja. Kwa hiyo wakija waje wamejipanga, maana kuna sisi ambao hatuwapendi na hatutawachekea, hatutawahurumia, tutawajeruhi na kuwaumiza kweli kweli.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo lazima tuseme, hiyo ni dalili mojawapo Yesu alisema hatuwezi kuzuia wasije, lakini wakija wajipange, kwa sababu hatutawapa uhuru, hatutawaacha watambe.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wapo. Yaani hata anapoongea hapa kuna mtu anakumbuka hela yangu ililiwa. Yaani hapo anaposema kuna mwingine alikuja pale uwanja wa nani ule unaitwa uwanja wa Magufuli. Watu pale wameliwa hela pale, watu wamechumwa kweli kweli, watu wamerudi kwa miguu nyumbani, wamejimaliza. Kwa hiyo kuna uhuni kama huu. Ukishaona mtu kwenye TV unaamini kwa sababu ana TV lazima atakuwa na Mungu. Kuwa kwenye TV sio kuwa na Mungu. Kuwa maarufu sio kuwa na Mungu.
Sawa.
No, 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 no. Maisha hayaendi hivyo. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi kwenye Mathayo 24. Lakini sio hiyo peke yake. Ziko nyingine, watu watakuwa wanaoa na kuolewa.
Nakuelewa. That's right.
Wakati huu ndo watu wana spidi, watu wanaoa, watu wanaolewa wakati huu kwa namna yoyote.
Nakuona. Nakuelewa.
Yaani mtu hata kama watakatazwa na wazazi, anahamia. Mimi nimeshaamua, kama mnataka nitengeni tu nifukuze.
Sawa kabisa.
Mimi sawa tu, nyie ndio mnaolewa, mimi nimeamua, mimi nimeshataka, chungaji msiniambie lolote. Watu wanaolewa.
Nalazimishwa nabii.
Watu wanalazimisha, Mungu amenionyesha, Mungu ameniambia niache mke wangu nioe mwingine, nilikosea.
Mm. Yeah, of course, of course.
Sasa hivi watu wana bidii kwenye swala lazima la kuoa na kuolewa, vituko, wanarenew ndoa, anaacha hii, kesho anapiga nyingine, anakuambia na mbinguni na kwenda, tutaona, msiniambie lolote.
Na kurenew, ndio. Ndio.
Vituko, vituko.
Sure.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya kati ya mambo ambayo ni dalili za kuja kwa Yesu.
Sawa, sawa. Mm.
Lakini maasi yataongezeka, upendo wa wengi utapoa.
Upendo wengi utakuwa. Kwa sababu ya maasi.
Watu ambao walikuwa na bidii, Jumapili anawahi kanisani, anafagia, anadeki choo, anapanga viti, anafuta.
That's right. That's right.
Jumamosi anakwenda jioni, anakesha, anapamba kanisa. Sasa hivi anafika saa 5, anakuambia utakuta kwaya zimeimba na nini, utakuta mchungaji hajapanda. Yaani amesha, unaona ndo hao sasa.
Mm-hmm. Ana time.
Sasa hivi ndo walikuwa ukiwaambia vipi, akiona unakwenda na bidii anakuambia hata sisi tulikuwa hivyo, utachoka tu, utachoka tu.
Mm. Oh, yeah, of course. Sure.
Hizo ni mbio tu za sakafuni, zitaishia ukingoni.
Mm.
Akuona una bidii ya kufunga anakuambia utajiua.
Mm.
Kufunga unafunga nini?
Mm.
Wetu tushafunga sisi, tumeshalala milimani. Wewe umelala milimani wewe?
Mm-hmm.
Lakini sasa ukiangalia ni vitu vilisema upendo utapoa.
Mm. Of course.
Na Mungu upendo wake, upendo kwa Mungu anaupima kwa bidii.
That's right.
Bidii. Bidii kwenye mambo yake.
Sawa kabisa.
Wewe ulikuwa mtoaji zamani.
Mm-hmm.
Ulikuwa ukishika mshahara, cha kwanza unakata zaka. Kabla hujatumia unaiweka pembeni kwenye bahasha au unaikimbiza haraka kwa mchungaji.
Sawa kabisa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Safari hii unauliza, je, zaka ni halali?
Mm. Ndio. Ehe.
Yaani wakati wewe ndio ulikuwa unatoa bila maswali, tena unasema nimemwibia Mungu. Wewe mwenyewe unasema. Sasa hivi unasema nimepata maarifa mapya. Zaka sio lazima.
Mm.
Wapi Yesu alisema tutoe zaka? Wapi mitume alikusanya zaka? Yaani anajenga hoja ili asitoe. Sasa nikuulize swali rahisi. Maandiko, Paulo mtume alimnukuu Yesu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 35, akasema tuyakumbuke maneno ya Bwana wetu Yesu aliyesema ni heri kutoa kuliko kupokea.
Mm. Sawa. Mm. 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 Mm.
Kama Yesu aliweka msisitizo kwamba kutoa kuna baraka zaidi, it is more blessing to give than to receive.
To give. Mm.
Mtu akikwambia leta zaka ana tatizo gani? Si amekupa fursa ya kutoa.
That's right.
Kwa hiyo Yesu hata kama kusema direct kwamba toa zaka, ili mradi zaka ni utoaji.
Mm. Mm.
Umetoa, bado uko kwenye usahihi, kuna baraka kwenye kutoa kuliko kupokea.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini kizazi hiki Biblia inasema watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha kuliko Mungu.
Wenyewe. Mm. Fedha kuliko Mungu.
Mtu alikuwa anakuambia siku ya Jumatano ikifika ya ibada anafunga muda wa ibada lazima.
Mm. Anakuja kanisani.
Sasa hivi ni Jumapili mpaka Jumapili, ameshakuwa mtu wa dini.
Of course.
Na Jumapili yenyewe anachelewa, anakuja kwa kiburi, na anawahi kuondoka.
Anaondoka haraka.
Mchungaji anajifanya eti Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu amemsababisha avute muda.
Mm.
Roho Mtakatifu wa wapi?
Mm. Lazima tuwe na taratibu.
Hakuna. Roho Mtakatifu wa wapi?
Mm.
Utaratibu bwana, Roho Mtakatifu na utaratibu. Yaani ndio hivyo vituko viko makanisani sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wengi hata kama wazini hawahipi, lakini ukweli hawako tayari.
Pendo umepoa.
Yesu akirudi sasa hivi watu watakosa mbingu kwa sababu ya kasoro nyingi za ajabu ajabu.
Mm. That is right.
Watu hawaongei, watu hawasalimiani makanisani.
Mm.
Kasoro ni nyingi, dhambi za moyoni, dhambi za sirini ni nyingi.
Mm.
Kuna vitu vitatu kwenye maisha ya mtu. Kuna kitu kinaitwa maisha ya wazi, maisha ya binafsi, na kuna kitu kinaitwa maisha ya sirini.
Mm. Mm. Sawa.
Maisha ya wazi ni yale ambayo kwa mfano mimi mhubiri naweza nikasimama mbele za watu nikaruka nikatoka jasho nikagaragara, watu wakasema, hayo ni maisha ya wazi.
Mm.
Maisha ya binafsi ni yale ambayo wale wanaokaa nyumbani wananisikia nikiwa namkoromea mke wangu, wananiona nikiwa ninavyokasirika, mtu kavunja kikombe nasema na kukata mshahara.
Mm. Mm.
Huyo ni mchungaji anayesema tupendane, tusamee, akiwa kanisani.
Mm. Mm.
Nyumbani sahani ikivunjika anasema tunakata hiyo kwenye mshahara.
Mm. Mm.
Haya ndo mambo yanayoendelea ndo yatakayosababisha watu wasiende mbinguni.
Yeah. Mm.
Najua. Wewe unafundisha msamaha wakati usamehe, unafundisha upendo wakati huna upendo, unafundisha kuchukulia wengine na kuvumilia wakati wewe sio mvumilivu.
Mm. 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 Mm.
Yaani unasema kingine, unaishi kingine.
Mm.
Kwa hiyo haya mambo yanaendelea kwenye jamii.
Mm. Mm.
Hayo ni maisha binafsi ambako mtu anaweza kusema huyu jamaa ni mpole, ni mtu safi. Wewe umjui tu.
Mm.
Tuulize sisi tuliokaa naye.
Mm.
Hayo yanaitwa maisha binafsi ambayo wachache wanayajua kuhusu wewe.
Mm. Sawa, sawa.
Alafu maisha ya tatu yanaitwa maisha ya sirini.
Mm.
Maisha ya sirini hata mke wangu hajui. Kwa mfano sasa hivi niko Kahama kwa ajili ya semina.
Mm.
Ninachoandika kwenye simu, ninachochati kwenye simu, mke wangu hajui.
Mm. Mm.
Maisha ya sirini ndo yale ambayo mtu anaweza akachati na awara, wakatumiana picha chafu, alafu akafuta.
Mm.
Akarudi nyumbani, simu iko hapa, anaiacha kwa ujasiri, anamwambia nimekaribia nyumbani, yule kenge atashika simu.
Akadelete.
Yule kenge atashika simu. Naomba usitume message. Kwa sababu mume wangu anaga shida hata simu ananiachia. Kumbe ashaongea na mtu wake, nikifika hapa tafadhali nimekaribia.
Mm.
Na haya maisha ndo mambo ya watu wanayaishi, wazee wa kanisa, wachungaji.
Mm.
Mchungaji anachati na kibinti cha sifa pale, hakuna anayejua.
Mm.
Watu wanasema mchungaji yuko vizuri, ana misimamo.
Mm.
Kabinti kana amjui tu.
Mm. Mm.
Mchungaji wapi?
Amfanya vizuri. Mm.
Kwa nasemaje? Ah, pale nasema tu. Watu wana data zote. Mambo ya ajabu, mambo ya hovyo.
Of course. Mm.
Unaona, mtu alikuja kanisani akiwa na pepo, baada ya kutolewa pepo kawa nyumba ndogo ya mchungaji, hawara wa mchungaji.
Oh. Mm. Mm.
Mambo ya ajabu ndio yanaendelea kwenye makanisa, mtu wa Mungu.
Of course. That's right.
Ndio dunia tulionayo.
Mm. Nafikia hapo.
Watu hawawazi kwamba wanaweza akafa muda wote.
Mm.
Watu hawawazi kwamba Yesu anaweza akaja kama mwizi alivyosema.
That's right.
Yesu anaweza akarudi ghafla sana wakati sio uzani. Yote yalishafutwa, yani siku hizi hakuna hata kusikia mtu anahubiri kwamba Yesu atarudi ghafla kama vile mwizi anavyovamia nyumba ya mtu bila taarifa.
Mm.
Haya mambo yasikii mchungaji. Sasa tunaongea tu kuhusu kuwekeza.
Mm. Ndio.
Semina za ujasiriamali kanisani, ibadani.
Sawa.
Takuwa na mtu wa ujasiriamali aje atufundishe ujasiriamali ibadani Jumapili. Sio kwamba labda katikati ya wiki tutafute siku ambayo sio ya ibada. Wale wanaotaka waje wafanyeje? Wajifunze, waongeze maarifa. Ibadani anakabidhi, tuna karibu mtaalamu wa masuala haya uzungumze.
Madhabahuni.
Anaanza na Bwana asifiwe, alafu anataja kaandiko kamoja kwa ajili ya kupoteza muda. Anatafuta andiko gani? Labda anatafuta fedha na dhahabu ni mali zangu, asema Bwana.
Ni mali ya Bwana sema
Amen. Sasa sabuni zinazotengenezwa,
madhabahuni Jumapili.
we tustaniane madhabahuni, unaongelea sabuni zinavyotengenezwa. Ilipaswa kuongelea kwenye vikundi vya vikoba. Lakini sasa ndo tulikofika.
Ndio.
Wachungaji wanajaribu kutumia mbinu na kanuni za dunia hii kuweza kuraise hela, kuweza kuendesha kanisa.
Za Quran, yes. Mm,
Kanisa sio la Yesu tena, ni la watu. Sayansi, teknolojia, akili, ujuaji umeshaingia kanisani.
Tumeshaingia kanisani.
Inaumiza ndo, lakini ndo makanisa tulionayo.
Mm.
Ukitaka harambee unaita yule mbunge ambaye mnajua kabisa ni mshirikina.
Au Brother K.
Naita brother K aje kuchekesha pale watu ndo kanisa limeporomoka rafiki yangu. Yaani sio kanisa. Kanisa watu walikuwa wanaendesha vitu kwa nguvu za rohoni.
Ah, ndio. Mm. Nguvu za Roho Mtakatifu.
Ya mtu anakuambia tuna mradi hapa, shughuli ya milioni 80 na tutaipata mwaka huu na Mungu atajenga kanisa lake.
Ndio. Ndani ya mwaka huu.
Sasa hivi vitu tofauti.
Mama.
Lakini haya yote ni dalili za nini? Za kurudi kwa Yesu na za siku za mwisho.
Mm.
Kwa hiyo haya yote yalikuwa ni msingi kuonesha kwamba tunaishi kwenye siku za hatari mbaya.
Mm.
Sasa katika hizi ndo watu wanapoteza uchaji wa kweli.
Sawa.
Watu wanapoteza. Ukisema unaweza kuwa mtakatifu, wanakuambia usiseme hivyo, hujafa hujaumbika. Unaweza ukaishi bila dhambi. Mchungaji, hakuna asiyetenda dhambi. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli haiko ndani yetu.
Tujidanganye wenyewe.
Anakufungulia waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
Ndio.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya.
Ndio.
Aanzi kule mstari wa 6 inayosema kwamba tukisema ya kwamba tuna ushirika na Mungu, lakini huku tunaendelea kuenenda gizani, twasema uongo, wala kweli haipo ndani yetu.
Mm. Ndio. Mm. Haimo. Mm.
Alafu tunakwenda mstari wa 8, lakini tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki, atatusamehe na kutuondolea na kutuondolea na kutuondolea udhalimu wetu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo cha kwanza anayezungumziwa kwenye huo mstari kabla ya kuulazimishia ili wewe uendelee kutumia kutenda dhambi, anazungumzwa Mkristo aliyo kanisani.
Mm. Mm.
Anasema nimeokoka, niko na Yesu na kwenda mbinguni, lakini huku pembeni anaishi maisha machafu ya dhambi.
Ndio.
Huyo Biblia inasema anaigiza, anadanganya.
Sawa.
Na huyo mtu asipokiri na kukubali ya kwamba anaishi maisha ya dhambi, akatafuta msaada, huyo mtu kweli haimo ndani yake, anajidanganya huyo.
Ndani yake. That's right.
Lakini alafu inatolewa solution pale. Tukisema kwamba tuna dhambi wakati tuna maisha haya ambayo yameelezewa kwenye mstari wa 6 hadi wa 7, tunajidanganya, wala kweli haimo ndani yake.
Ndio, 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 ndio. Mm. Haimo ndani.
Ila sasa kama tutachukua uamuzi mzuri na kutubu na kuungama, kwa mfano baada ya kusikiza kipindi hiki na kusema imetosha kuwa mwigizaji, Imetosha kuishi maisha yasiyokuwa ya ukweli.
Ndio.
Mbele za watu naonekana hai, wakati sirini nimekufa. Na jina la kuwa hai lakini nimekufa, kama anavyoeleza maneno kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Au kama ile Yesu aliyosema kwamba wale Mafarisayo kwa nje wanaonekana wako kama makaburi, kwa nje wamepigwa rangi chokaa safi, ila ndani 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 kuna mifupa mikavu iliyooza.
That's right.
Sasa watu wengi wako hivyo, nje mwinjilisti wa kitaifa wa kanisa letu, pembeni tubinti kadhaa ametutongoza, mbele za watu mchungaji kiongozi, sirini amechukua hela za watu kama watatu wanne, akisema anawarudishia, wote wanamdai na hajarudisha, mpaka wengine wameacha kusali. Sasa hizo ndio, hiyo ndio mifupa iliyooza ndani ya kaburi. Na haya ndio mambo ambayo yanaendelea kwenye makanisa.
Of course.
Tena sasa sio makanisa yale ya kidini, yale ya kidini tulikuwa tunasema si hawaamini kuokoka. Sasa hivi haya mambo ambayo tulikuwa tunayasema yanapaswa kuwa huko ndio yako kwenye makanisa yanayoitwa ya nini? Ya kiroho, ya waliookoka, ya makanisa ya wokovu. Hali ni mbaya kama huku nako kumeingiliwa. Unaweza ukaelewa sasa kule kutakuwa na hali gani kule Changanyikeni.
Kule nje ya.
Hali ni mbaya. Sasa katika haya yote bado sio tiketi ya wewe kuwa mtenda dhambi. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 11 hadi wa 15 maandiko yanasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho.
Shika sana
Naja upesi na ujira wangu mkononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake.
pesa. Sawa kabisa.
Alafu anasema mwenye kuiba na azidi kuiba, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu.
Azidi
Yaani kama ulikuwa unafanya kwa kujificha, fanya waziwazi, ukienda motoni uende kwa ujasiri. Usiende motoni kwa sababu ya picha za uchi wakati ulikuwa unazo kazini. Zini ili uende vizuri motoni, kwa sababu yale yale tu utakwenda. Usiende motoni kwa sababu ulikuwa unajichua, masturbation. Nenda motoni kwa sababu una wanawake 6. Yaani hata mapepo yakiwa nakupokea kule kwamba ndo njoo, yaani usio unalalamika unasema ni kweli nastahili, huku ndo kwetu. Nilikuwa najua ninachopanda nimevuna. Lakini sasa unataka uigize mbele za watu, unaimba kwaya, unacheza, unarukaruka praise, alafu siku ile tunakushangaa umekwenda motoni. Amekwendaje? Mungu anasema hebu fungua faili lake. Angalia hapa alivyokuwa anajiridhisha mwenyewe kwa kujichezea. Jamani kaka Peter alifikia huku. Yaani inakuwa inaumiza sana ujue. Yaani ukitenda dhambi tenda kwa viwango.
Ndio.
Na ukiamua kuokoka, okoka kweli mpaka shetani aseme nimepoteza mshirika.
Sawa.
Narudia tena hiyo sentence. Ukiamua kutenda dhambi, tenda dhambi mpaka siku utakaposema nimechoka, nahitaji Yesu. Ukiona hauko tayari kutenda dhambi, basi okoka mpaka watenda dhambi wakuwekee dhamana wakisikia unasingiziwa. Sasa ni kweli lakini huyu jamaa hapana, sisi tunajua hawezi. Lakini sasa kama huko mahali ambako kitokea jambo anasema wewe lisemalo lipo, inawezekana naye si mtu tu. Ujue kabisa hapa kuna shida hapa. Unasema umeokoka, unampigia magoti mchungaji kanisani, baba, ila mume wako ukiwa unampelekea chakula na kiko pale mezani tayari. Sasa umeokoka nini sasa hapa mama, kama sio usanii? Kanisani mwingine, nyumbani mwingine. Haya ndio mambo yaliyoko makanisani, alafu na manyumbani. Kwa hiyo hata wanaume wengi hawajaokoka. Makanisa mengi yana wanawake. Wanaume hawaendi kanisani kwa sababu wanaona ni unafiki tu. Sababu mimi ninayosema hapa ni kweli, hata wanaume wengi watasikia na watasema kwa kweli huyu mchungaji utafikia anakaa kwangu. Kwa sababu ni kweli mke wake akosi mikesha. Mke wake akosi ibada za katikati. Lakini angalia tabia. Akirudi nyumbani anamsonya mume wake, anagombana kama watoto. Yaani hakuna cha utii enyi wake watini waume zenu, imebaki kwenye Biblia. Kule kanisani mchungaji akisema Efeso 5 ngapi, anaisema mwenyewe kabisa, enyi wake watini, yani ndo alafu kirudi kwenye kutekeleza sasa.
Sawa.
Unaona, atekelezi aishi hicho.
Ndio.
Mpaka mtu anasema kama kuokoka kunamfanya mtu anakuwa kichaa hivi, kunafanya awe na si bora nibaki kwenye dini yangu.
Bo,
Unaona sasa. Kwa hiyo haya mambo yamekwamisha watu wengi kufanya maamuzi ya kuokoka.
Ya kuokoka.
Lakini sasa unanisikia labda ulikuwa unasema mchungaji hapo umepatia, ni kweli hata mimi ndio maana sikutaka kuokoka. Sasa narudi kukupa dawa yako na wewe. Maana nikisema upande mmoja wa kwetu utafurahi, utafikiri sasa nimepata sababu ya kuendelea kugaragara dhambini. Nirudi upande wako wewe.
Ile kwamba kuna watu wanatenda dhambi haimaanishi kuishi maisha matakatifu haiwezekani.
Mm. Mm.
Ndio maana somo hili limekuja. Kwa upande huu kuna mambo kadhaa naanza kuyagusa sasa, mambo yatakayokusaidia kuishi maisha matakatifu na ushindi katika siku hizi mbaya za nani? Za mwisho.
Mm.
Kwa nini uasi umeongezeka, dhambi zimeongezeka? Ni kwa sababu pia na utendaji wa shetani umefanyaje?
No.
Umeongezeka. Shetani anajua na muda mchache.
Mm.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 16.
Mm.
12 Ufunuo 1 hadi 16. Maandiko yanasema shetani alipotupwa chini.
Mm.
Maandiko yanasema ole wa nchi na wote wakao ndani yake, kwa sababu ametupwa kwao Ibilisi, yule joka zamani udanganyia ulimwengu.
Mm. Mm. Mm.
Naye anajua kwamba ana wakati mchache, ana muda mchache.
Mchache.
Yaani wakati wanasema tuna miaka 30, shetani anajua kabisa nimewahi kuwa na dunia nzima, nina miaka mamilioni kabla hata Yesu hajazaliwa. Sehemu sasa hivi ibaki miaka 30 tu arudi. Shetani akiwaza miaka 30 au 20 au 10 au 5 Yesu anarudi.
Mm.
Anajua namna ambavyo muda hautoshi, wakati aliwahi kuwa na maelfu na maelfu ya miaka.
Mm. Mm.
Na yote akayatumia, lakini baada ya kutimiza muda. Kwa hiyo sasa hivi anajua muda hautoshi.
Mm.
Ndio maana uharibifu umekuwa wazi.
Mchache.
Siku hizi unakuta kule Marekani mwanaume ameolewa, waziri wa mambo ya sijui ya ndani yule sijui ya nje wa Marekani ameolewa.
Mm.
Ni mwanaume ameolewa. Alikuwa na siku ile amepewa kushukuru, akasema naomba kabla ya kushukuru Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe mpenzi mme wangu aje hapa kidogo asalimie. Thank you darling, asante kwa support yako kwenye kampeni.
Mwanaume mwenzake
Mwanaume anamwambia mwanaume mwenzake asante mme wangu. Yaani sasa sio vificho, ni waziwazi.
wazi wazi.
Siku hizi tunaona watu wanafanya operations za kubadilisha maumbile kutoka mwanaume.
Mm.
Sasa mimi nafikiri nilikuwa mwanaume kwa bahati mbaya, lakini mimi navyojisi ndani ndani najisikia kama wa kike mimi na aka kajinsia ka kiume ambako kamekaa kafika kwa bahati mbaya, acha nikajifanyia operation niwe mwanamke vizuri. Au mimi naona kama kweli jinsia ni ya kike, lakini naona kabisa mimi ni dume.
Kuna mmoja
Unakuta amevaa mashati makubwa, masuruali makubwa na maraba makubwa, dada wa watu huyo anakuambia hoya hoya, vipi sasa mimi wewe, alafu anawaita wenzake wewe dem vipi, alafu naye ni mdada.
ndio
Si hataki. Yaani huyo mtu akipata nafasi ya kujibadilisha kuwa mwanaume aachi.
mmoja leo ametuma kwenye vyombo vya habari ya kwamba mjamzito mwanaume Marekani.
Akaza ni mjamzito.
Mwanaume ana tumbo kubwa kabisa. Shamba mbili sasa hivi ana mimba ndani.
Wacha ana mimba. Sasa uovu siku hizi umekuwa wazi.
Umefika mbali.
Zamani kijiji kizima mtu akitoa mimba anatafutwa na ni rahana. Sasa hivi wewe binti ana miaka 21 ameshatoa mimba 3 na mama ajui, baba ajui. Sasa mtoto wetu yuko chuo anasoma, anatafuta degree, anakuja kufikia miaka 30 ana hofu kwamba hata kama akiolewa atazaa.
Asha.
Sasa ameshafiatua watoto 10, ameshaua watu wanadamu wenzake 10.
Of course.
Hichi ndio kizazi tulicho nacho. Sasa tukisema mabinti waliotoa mimba, tuongee waliowapa mimba alafu wakawaambia nakupa hela nenda katoe.
Mhm.
Vijana wa kiume mnaowapa watu wakatoe mimba.
Mm.
Tusitoke hapo. Wanaume mliooa, yani una mke wako halali, eti kwa sababu kashika mimba alafu ana mtoto wa mwaka mmoja unasema sitaki wafuatane sana.
Mhm.
Nitapata shida kwenye kuwasomesha. Mke wangu hiyo mimba tutoe. Eti mme na mke wanatoa. Wakati mnakutana mlikuwa mjui kwamba kuna nafasi ya kupata mavuno.
Mhm.
Kwa nini safari mmeshapata matokeo mnataka kutoa mimba? Wanandoa wanatoa mimba sasa hivi kuliko wakati mwingine wote.
Yeah, so
Uovu umekuwa yani sasa hivi ni madaktari wachache na manesi wachache ambao hawana damu mikononi ya utoaji mimba. Ni wachache, wanahesabika.
my goodness. My goodness.
Yaani ishakuwa ni kama kawaida. Mzazi anagundua kabinti kake kana mimba, anasema twende tu dispensary fulani, chapu, kisha toka kitu.
Mm.
Sasa hivi uovu umekuwa wema na wema umekuwa uovu.
Mm.
Nafikiri mnanisikia vizuri watu mnaosikia redioni.
Mm.
Haya ni mambo ya kusema wazo, wala hahitaji kupiga piga chenga, nenda huku rudi kule.
Mm.
Tuzungumze. Wale wanaotaka kwenda mbinguni tuongee, tujiandae twende mbinguni.
Sawa.
Wale ambao mnataka kujificha kwenye dini muendelee kufanya dhambi, bakini, endeleeni. Ongeza viwango, acha kujificha, fanya mpaka dunia ijue kabisa huyu baba huyu ana wake 8. Kwani ujifiche wewe unatoa warawara tu kujificha guest za 2000 3000? Wewe oa, weka pale wake 7 8 10.
Mm. Kwa nini unajificha?
Tujue kabisa kwamba wewe unavunja rekodi ya babu yako aliyekuwa na watatu.
Mm.
Shida iko wapi?
Of course.
Tenda dhambi kwa viwango mpaka shetani aseme nina mtoto duniani.
Sawa kabisa.
Yaani maana yake nilichokuja kuongea na wewe usiku wa leo ni kwamba ufanye maamuzi. Ukiamua kutenda dhambi, Fanya dhambi mpaka shetani aseme hii sikumfundisha mwanangu ni mbunifu.
Mm. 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 Of course.
Na ukiamua kuishi maisha matakatifu, ishi maisha matakatifu kiasi kwamba mpaka kila mtu akitafuta doa asilione, kwa sababu inawezekana.
Ishi maisha matakatifu kweli kweli. Mm.
Mungu anawezaje kuwa mtakatifu katika utakatifu wake? Anaitwa mkamilifu katika utakatifu, anawezaje?
Mm.
Sasa kuna baadhi ya mambo katika hii nusu saa ya mwisho.
Mm.
Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuishi maisha matakatifu ni kukubali ukweli kwamba inawezekana kuwa mtakatifu kwenye dunia hii ya sasa ya dhambi na uovu.
Sawa kabisa.
Huwezi kupata kitu ambacho uamini kwamba kipo na kinawezekana. Hiyo ni kanuni ya kawaida. Yaani kwa mfano hata kwenye masuala ya utafutaji na upataji, huwezi kuwa milionea kwa bahati mbaya. Huwezi kuwa bilionea kwa bahati mbaya. Lazima kwanza ndani yako kuwe na picha. Huo umeshawishika kwamba ndio nakwenda kuanza na shilingi 100,000, lakini nitafanya na inawezekana kuwa milionea.
That's right.
Kwa hata ukipata hasara uachi, unarudia, unajikosoa, unasema nimegundua nimepata hasara kwa sababu ya hiki na hiki. Unarudi unafanya biashara tena mpaka mwisho wa siku unatoboa, unalipa, unafidia zile hasara, unaanza kutengeneza faida, unatengeneza mfumo ambao ni wa faida tu mpaka unakuwa milionea.
That's right.
Sasa kwenye utakatifu pia hauwezi kuwa mtakatifu wakati hauamini ya kwamba inawezekana kuwa mtakatifu kwenye dunia hii ya sasa ya dhambi na uovu.
Mm.
Wakati watu wanazidi kutenda dhambi na kuzidi kwenye uchafu, ndo wakati huu pia kuna watu wameamua kulipa gharama, wameamua kujizamisha kwa Yesu na wamevikwa nguvu ya kuwa watakatifu na wanashinda dhambi ambazo zamani walikuwa hawawezi.
Mm.
Maana hata unanisikia usiku wa leo, ukiamua, Yesu anaweza akakubadilisha, akakuvika nguvu ya utakatifu na ukawa mtu mwingine kabisa aliyebadilishwa kabisa.
Mm. That's right. That's right.
Sasa ili uwe mtakatifu lazima kwanza uamini kwamba utakatifu unafanyaje?
Mm. Inawezekana.
Kwa nini niseme ushahidi uko wapi kwamba utakatifu unawezekana?
Mm.
Zaburi ya 16:3, Zaburi 16:3, Zaburi ya 16 mstari wa 3.
Mm. Mm. Mstari wa 3.
Maandiko yanasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio niliopendezwa nao.
Mm. Naam.
Mungu hajasema watakatifu waliokufa alafu kanisa la ABC likawatangaza.
Mm.
Wametangazwa na kanisa.
Ah.
Kanisa linawatangaza, linawatambua. Hapana, ni watakatifu walioko wapi?
Duniani na wako hai.
Wenye wake au waume ambao watapishana nao lugha, wenye watoto ambao watawasumbua, lakini katika hayo yote bado watatenda katika utakatifu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Wanaofanya kazi katika maofisi ambako kuna rushwa, lakini bado wataikataa na kutunza uadilifu.
Mm. Mm.
Wanaoishi mahali ambako uovu na uchafu ni kawaida. Kuna mabinti wanaojirengesha rengesha na kujitegesha tegesha, wana vijana wahuni wasumbufu, lakini katika hayo yote wanaishi mbali na dhambi.
Mm.
Hao ndio wanaitwa watakatifu.
Sawa.
Mungu hawezi grant kama mtakatifu wakati haujafanikiwa. Maandiko yanasema yeye ashindaye nitampa nini?
Mm.
Taji ya uzima.
Sawa.
Yeye ashindaye.
Kama kuketi pamoja.
Hauwezi kuwa mshindi kama hakuna mashindano.
Mm. Mm. That's right.
Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, kwa sababu wapo katikati ya mashindano na wanashinda.
Duniani
Wapo katikati ya zinaa na wazini, wapo katikati ya ugomvi na matukano, lakini hawarudishi uovu.
katikati Mm. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kama Yesu alivyokuwa, alikwazwa, aliumizwa, alijeruhiwa, lakini hakufungua kinywa.
Mm.
Kama kondoo akatoe manyoya mbele ya mkatae.
Mm.
Sasa usipofika hivyo viwango, utoboi mbinguni hawaingii wazembe.
That's right.
Mguse jirani yako hapa anayesikiliza, naye mwambie mbinguni hawaingii wazembe.
Sawa kabisa.
Hajakusikia, muongezee, mwambie mbinguni hawaingii wazembe. Maana yake ndio maana maandiko yanasema hakitaingia chochote kilicho kinyonge.
Kinyonge.
Kinyonge maana yake kilichoshindwa, kilichokwama, kilichoshindwa kushinda.
Mm. Mm.
Wanaingia washindi, ni mji wa washindi ule.
That's right.
Kwa hiyo maana lazima watakatifu wajulikane wapi?
Mm.
Duniani hapa hapa, tuwaone hapa hapa, tuwapime hapa hapa.
Duniani. Mm. Mm. Mm.
Umeiona hiyo? Lakini kabla ya hapo Yesu mwenyewe kwenye Mathayo 5:48, Mathayo 5:48 alisema nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Mm. Mm. Kama baba yenu mbinguni. Mkamilifu. Mm.
Kama hakuna uwezekano wa kuwa mkamilifu, Yesu asingepoteza muda kutuambia hivyo.
Mm.
Nakumbuka wakati ni Mathayo 5:48, kabla hata hajafa Yesu alisema kuna uwezekano wa kuwa mkamilifu.
Wakuwa mkamilifu kama baba yenu.
Kabla sijatoa hata damu yangu, kuna uwezekano wa kuwa mkamilifu.
Mm.
Unasikia wanadamu wanasema mwanadamu hajakamilika.
Mm-hmm.
Hakuna mkamilifu, ili aendelee kujificha kwenye kichaka cha dhambi.
Cha dhambi.
Lakini maandiko yanatuambia hata kabla Yesu hajaja, miaka mingi kabla Roho Mtakatifu hajashuka ambaye anatuwezesha kuishi maisha matakatifu, kulikuwa na mtu katika nchi ya Usi Jina lake alikuwa anaitwa Ayubu.
Mm. Ayubu.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kujiepusha na uovu.
Mungu.
Sio anafanya dhambi alafu anasema nitakwenda kuungama, kuna kitubio.
Intentionally Mm.
Wewe alikuwa anajiepusha. Akiona kijana anaanza kumsogelea sogelea, anaanza kumchatisha chatisha ujinga, anamblock. Hataki mchezo, hataki mzaa.
That's right. That's right.
Hata kama itaonekana dada anajidai ni sawa. Unataka nionekane sijidai ili uniangushe turudi nyuma wote tugaragare kwenye tope pamoja. Wewe, mtu mmoja alisema mchezo wa kukamatana mieleka na nguruwe lazima utakuacha matope. Yaani wewe umeshaamua kuwa nguruwe, unataka na mimi nikuunge mkono kwenye jitihada zako za unguruwe. Mwingine alisema mchungaji unahubiri vizuri lakini hapo hilo ni tusi jamani, umeita watenda dhambi nguruwe. Sio mimi, ni Biblia.
Mm.
Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22.
Mm. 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 Sawa sawa.
Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22.
Mm. Sawa. Mm.
Andiko anasema kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya ulimwengu huu, yaani maana yake aliwahi kuokoka.
Chafu ya ulimwengu. Mm.
Ndio maana mtu kama aliwahi kuokoka alafu akarudi nyuma, kurudi tena kwa Yesu ni muujiza sana.
Mm. Mm, of course.
Kwa sababu mapepo yote ambayo alikuwa amekukimbia sasa safari anakukamata kwa viwango. Hata kama unasikia neno kama hili usikubali kuokoka tena.
Of course.
Uendelee na dhambi, uendelee na uchafu ili uende motoni vizuri, maana umewahi kuwanyanyasa.
Mm.
Uliposema kwa jina la Yesu tunashughulika na wachawi wote, ulikuwa hapa shida. Sasa wote wamekukamata, sasa ni zamu yao wakunyoshe vizuri. Ndio maana umekuwa mlevi, umekuwa mzinzi, tabia ambazo ukuwa nazo sasa unazo kwa sababu wamerudisha. Sasa na wao wanarudisha. Ulikuwa unaongoza moja bila, sasa wana tatu.
Mm.
Kazi ipo, yani mpaka neema kubwa ya Mungu ikutoe tu.
Mm.
Sasa kwenye Petro wa pili 2:20-22 maandiko yanasema yule aliyekwisha kuonja kipawa cha Mungu kwa kuyakimbia machafu ya dunia hii na kumwamini, aliyekwisha kuyakimbia machafu ya dunia hii na kwa kumwamini Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, akirudi nyuma na kunaswa katika dhambi, hali yake ya mtu huyo ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza hata kabla hajaokoka.
Mm. Mtu inakuwa mbaya. Mm.
Kwa nini? Biblia inasema ni heri kama angelijua, ni heri kama hata asingelijua njia ya wokovu na kuokoka, kwa sababu amejitafutia vita ambayo ni ngumu zaidi, kwa sababu ni huruma za Mungu tu zimtoe.
Kabisa. Mm.
Kwa mfano akisikia kama injili hii akaamua kusema na okoka, ni huruma za Mungu zimekutoa.
Mm.
Lakini ukikataa, hali yako itazidi kuwa mbaya zaidi na zaidi.
Mm.
Biblia inasema wakati divine imeanza niliwahi kuokoka, ila nikarudi nyuma. Yaani uliokoka alafu ukarudi nyuma ili iweje yani?
Ilikuwaje? Mm.
Ili ufate nini kwa mfano?
Exactly.
Eti sisi ndo watu wa mwanzo kabisa kuja pale. Kwa hiyo tukuweke wewe kwenye kundi gani yani kwa mfano yani?
Sasa imekuwaje? Of course. Mm.
Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kukanyaga mbinguni wakaamua kurudi motoni.
Ndio.
Wewe ni una akili mbovu. Unaona?
Unajua
Kuna mtu anaita anazungumza niwahi kuoka redioni alafu ni bwana huu mwili huu ujana huu. Kwa hiyo sisi wengine ni wazee. Ni vijana tuna miaka 31 hapa tunaelekea 32. Wewe unajitetea na nini sasa? Wewe ni hata aibu. Fungua moyo, Yesu akuokoe leo.
Inasema ile timie mithali.
Sasa pale bi yake nasema sasa heri kama asinge hata fanya maamuzi ya kuokoka, bora angeendelea kuwa mtumwa wa shetani, siku moja akiokoka aokoke kweli.
Mm, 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 mm,
Kwa sababu kwake imetimia mithali ile iliyosema ya kwamba mbwa, mbwa, sema mbwa, mbwa.
mm, mm, mm.
Biblia inasema mbwa ameyarudia matapishi yake.
Na ni mfano kwa ajili waliokuwa wameokoka kabisa.
Yaani kwa mfano wewe kuokoka kabisa, kwa mfano wengi tunawajua. Hapo umekaa kwenye kibodaboda chako hapo unasema mimi nilikwenda pale nikaona wapiga dili tu. Au usijali. Wewe ulifuata mtu, ulifuata Yesu, ulifuata mtu.
Ndio.
Utajijua.
Ndio.
Utajijua.
Ndio.
Nimesha nikwenda pale sina mtoto, nimerudi kwenye dini yangu. Usijali, endelea.
Utajua tu.
Utajijua.
Mm.
Biblia inakuita mbwa aliyerudia matapishi yake.
Mm. Very bad.
Ni mbaya, Biblia inalazimika kutumia maneno makali.
Mbaya sana. Magumu. Mm.
Alafu bibi yake anasema au nguruwe aliyehoshwa, aliyeamua kurudi katika nini?
Mm. Imeoshwa. Mm.
Matope. Yaani Yesu alilipa gharama, gharama kugaragara kwenye matope.
Gaga. Mm. Very terrible.
Yaani ulishashinda pombe, ulisikia Pastor Dickson anakuja anaombea walevi wanaacha, na ukaacha.
Mm.
Baada ya hapo ukaacha, sasa niko busy, kazi zetu hizi za bajaji na bodaboda zinazo sasa hivi umerudi unakunywa mpaka hata hela ya chakula nyumbani upeleke. Hali yako imekuwa mbaya kuliko ya kwanza.
Kuliko ya.
Ila Yesu anakupenda, ndio maana amekuruhusu usikie.
That's right. That's right. That's right.
Kuna nafasi ya pili ya mwisho, itumie vizuri.
That's right. Yes.
Tumie vizuri. Hata yule mwizi msalabani alitumia nafasi.
Ya mwisho vizuri.
Luka sura ya 23 mstari wa 39 hadi 43.
Mm. Mm.
Luka 23 Mstari wa 39 hadi 43.
Mm.
Yule mwizi msalabani alikuwa na akili sana.
Mm.
Alisema nimeshaharibu huko kote, nilikuwa nasikia ukweli siufanyii kazi. Nimebaki msalabani hapa muda wote nakufa, maana damu zinaendelea kutoka, zimepigiliwa msalabani. Naweza nikafa muda wote.
Mm.
Akasema, Yesu, utakapoingia kwenye ufalme wako, naomba ufanyeje?
Mm.
Unikumbuke. Yesu akamwambia, kwa maamuzi uliochukua haya ya kuamini kwamba kwanza mimi ni Mwokozi, nina uwezo wa kumsaidia mwanadamu mwingine na nina ufalme, unataka nikumbuke katika huo ufalme.
Mm. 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 Mm.
Wewe una imani kubwa sana.
Mm.
Leo hii tutakuwa wote peponi.
Mm.
Akawahi peponi kabla hata ya Petro, kabla ya mitume wengine wote.
Mm. Mm.
Yesu ana nafasi kwa ajili yako mwanamke unayenisikia.
Mm. Mm. That's right.
Yesu ana nafasi kwa ajili yako baba unayenisikia.
That's right.
Wanaume wengi ninyi watu wa kufikiri. Haya mahubiri ninayosema mimi, wewe mwenyewe ni shahidi, siongei maneno uliyozoea.
Mm.
Naongea kweli.
Mm.
Sisi wanaume ni watu wa kufikiri. Fikiri halafu sema sasa nageuka.
Mm.
Jiulize, tangu umeanza kuzini umepata nini?
Mm. Mbona faida gani?
Tangu umeanza kunywa umetumia hela ngapi?
Mm.
Ukianza kupiga hesabu hata ya pombe, na wengine unazungumza kuta umekunywa nyumba, umekunywa gari, umekunywa ada ya watoto wanasoma shule vya hovyo, kumbe sasa hivi angekuwa anasoma shule nzuri.
Mm. Of course. That's right. That's right. Mm.
Kwa nini usigeuke sasa?
Hata kama ukisema kesho unafaida gani pale?
Hapa unasikia, unajua naongea na mwanaume mwenzako, mwanaume anakushauri kiume.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini usigeuke?
Mm.
Kwa nini usitoke kwenye dhambi?
Mm.
Wengine mmejificha kwenye dini. Unajua hata sisi tuna dini yetu, na hata sisi tunaamini Ukristo, sisi tunaamini huyo Kristo tunamwamini. Sikiliza wewe, unaamini kitu ambacho hakikubadilishi.
Mm. Manake mm.
Hii ni nini sasa? Kama ni yale yale ambayo anafanya na wasiomjua hata huyo au wasioenda hata kanisani, na unafanya hayo, ni nini sasa?
Mm. Ndio. Mm.
Ama toka kwenye dhambi, jaribu upande huu.
Mm. Mm.
Yesu alitoa ruhusa ya kuonja.
Mm.
Zaburi ya 34 ule mstari wa 8.
Mm.
Zaburi 34 mstari wa 8.
Mm.
Yesu alisema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema.
Mm. Mm.
Yesu anakuruhusu. Kati ya mfanyabiashara pekee ambaye anaruhusu kuonjesha ni Yesu.
Mm. Yes.
Uwezo ukaenda dukani ukasema naomba nionyeshe sukari yenu nione kama ni tamu ndio ninunue. Au nipeni kidogo maziwa ya asas kwenye kikopo, kwenye kifuniko, nikiona ni matamu nitanunua.
Mm. Awa.
Au wapi? Ila Yesu anakuruhusu hadi kuonja. Kwa nini? Anajua ukianywa maji ya uzima hautaacha.
Mm. Mm. Mm.
Anajua.
Mm.
Yohana sura ya 4 ule mstari wa 7 hadi wa 15 kuna habari za mtu anaitwa mwanamke Msamaria.
Mm.
Yohana 4:7 hadi 15. Huyu mwanamke pastor alikuwa ameshindikana.
Mm.
Wakati Yesu anakutana naye kisimani, Yesu alipomuuliza, ninaomba unioneshe mume wako, niitie mume wako, alisema sina, mimi ni single, I'm free, I'm single, ready to mingle.
Mm. Mm.
Yani niko tayari, I'm available.
Mm.
Yani hata kama Yesu uko vizuri, anapatikana. Usitumie nguvu.
Hata na wewe.
Hata wewe kama unaweza ya nipo. Yesu akamwambia umesema vizuri, ni kweli huna mume. Akasema wow, Yesu anaingia kingi sasa. Yesu akamwambia umesema vizuri huna mume kwa sababu kwa kweli hujawahi kuwa na mume.
Mm.
Umekuwa na wanaume watano na hapa ulipo umeshaongeza wa sita. Sasa wewe umejuaje wewe ni nabii nini?
Mm.
Akasema ya wala usijali, laiti ungelijua ni nani unayesema naye, ungelimwomba yeye akupe maji ya uzima ambayo ukianywa utaona kiu tena.
Mm. Mm. Utapata kitu. Mm. Mm.
Ndio maana Yesu kwa kujiamini huko kwenye Zaburi ya 34:8 akasema onja uone.
Mm.
Yesu anajua, gusa unate.
Aha. Sawa kabisa.
Njoo na ulevi wako uone kama utaendelea.
Sawa kabisa.
Njoo na uzinzi wako uone kama hiyo kiu na hamu ya kuzini itaendelea.
Mm.
Njoo. Mwingine anasema unajua kweli mahubiri yananigusa, sasa nyingine nalia, lakini nikiwaza ninavyojiuza, nikisema niache nitakula nini?
Mm. Mm.
Na watoto watakula nini? Sasa naangalia tu Mwenyezi Mungu anisamee tu, kuna siku nitaacha.
Mm.
Nikuulize, kila mtu hapa anatunza familia yake kwa kuuza mwili wake? Nani kakudanganya?
Mm.
Kila mtu hapa mjini anatunzwa na mme wa mtu amemkodishia chumba?
Mm.
Wewe ambaye unataka kujitetea unasema niko natamani kubadilika, lakini sasa nawaza nitakulipaje kodi.
Mm.
Hivi kama unaweza kuwa na ujasiri wa kumvulia nguo mwanaume ambaye sio mume wako, yaani kabisa kuone na ile kovu la kuungua na uji, rongua na uji utotoni, analiona yani mpaka watu wanajua. Sasa hivi kweli wewe Kama una ujasiri huo, unashindwa kuzungusha mitumba ukapata hela, unashindwa kupanga nyanya ukauza.
Mm.
Kama unauza mwili, unauza mwili wako, unajifedhesha na kujidhalilisha. Hivi unafikiri unashindwa kufanya biashara wewe, au ni kujiendekeza tu?
So, of course.
Ni kwamba kuna kapepo kamekaa kwenye akili yako na ufahamu wako ya kwamba maisha bila kujiuza, bila uzinzi, bila kufanya kazi siwezi kufanya kazi nyingine, ndo kazi iliyopo. Kazi zimekuwa ngumu.
Mm.
Nikwambia kazi zimekuwa ngumu. Hivi kweli watu wote tunakunywa pombe hapa kila siku? Huoni kwamba watu wanakula sukari kila siku, watu wanakula chumvi kila siku, watu wanakula mafuta ya kula kila siku, wanakula sukari, wanakula nini tena, wanakula unga, wanakula mchele.
Mm. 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 That's right. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo unagundua vitu vya, wanakula mahindi.
Mm.
Kumbe bwana, kuna vitu ambavyo kila siku vinahitajika kwenye jamii ambavyo unaweza ukaengage ukapata hela. Ni utumwa wa kipepo, ni nguvu ya giza imekufedhesha, imekufanya kichwa chako kifunge, ili uone kwamba maisha hayawezekani bila nini?
Mm. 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 Bila fedha, bila hiyo.
Bila uasherati, uzinzi, bila kulala na mme wa mtu.
Mm. Uasherati, that's right. Mm.
Naona kabisa, yani kabisa wewe mwili wako ndo kitega uchumi chako. Kazi yako kubwa ni kutengeneza tu kucha na kope na makalio ya bandia, ili uvutie wanaume.
Mm. Ili ukavuta.
Huo ni aibu. Utapata. Yesu alisema kwenye kitabu cha Marko sura ya 8 ule mstari wa 34 hadi 38, akisema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate.
Mm. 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 Kisha nifuate. Mm.
Alafu anaendelea anasema,
Mm.
yeyote atakayetaka kuuponya uhai wake au kuiponya nafsi yake ataipoteza, na atakayeipoteza kwa ajili yangu ataipata.
Ataipoteza. Ataipata.
Alafu anaendelea mbele anasema, itamfaidia nini mtu akipata hera za mapedeje, akipata hera za kuongwa, akipata hera za mme wa mtu, akipata hera za rushwa ya halmashauri unakofanya kazi, akipata hera za rushwa pale wewe nesi ambaye unaandika vyeti vya uongo.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Siku hizi hakuna hata ufuatiliaji mkubwa, kwa hiyo mnaiba mnavyotaka, mnafanya mnavyotaka. Ndio hera za rushwa. Rushwa unakuta hera unayopata kwa ujanja ujanja inazidi hata mshahara. Alafu unasema ndio nitafanyaje mchungaji, unajua hivi. Nikuulize, ukifa leo ukasimama mbele za Mungu asiyeungwa rushwa, mbele za Mungu asiyedanganywa, Mungu aliye na mafaili yako, faili lako likaletwa tarehe fulani, mama mjamzito alikuja pale, ukasema hatuna vifaa, kumbe unavyo na ni vya serikali, ili mradi tunataka kuonge rushwa.
Mm. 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 Mm.
Matokeo yake akafa na mtoto.
Mm.
Au badala ya kumsaidia ajifungue kawaida, mkalazimisha ili ajifungue kwa operation, mpate hela ya juujuu.
Mm.
Siku ile utakapokuwa unatoa hesabu kama hizi hivi, unafikiri utapona? Hasa mimi nikuulize swali la msingi, unafikiri utakaa duniani milele wewe? Wamekufa watu wema kibao.
Mm. Wewe katika uovu tu.
Yaani kuna watu ambao hata ukitaja majina yao ukasema Tanzania tupige kura, arudi asirudi, Mungu amrudishe asimrudishe.
Mm.
Kwa mfano mtu kama baba wa taifa Nyerere, ukisema pige kura arudi awe kijana, watu wasema ndio. Tena yani kura atapata zote za ndio. Haya, JPM arudi asirudi, utasikia arudi. Kwa nikuulize sasa, kama watu wa hivyo wamekufa, wewe mwizi unasubiri nini? Ni wewe ambao unafanya ujanja ujanja, uhuni uhuni, mambo ya ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo unatarajia, unafikiri Mungu akuone eti? Unafikiri kifo kinakuogopa sana wewe? Yani wewe ni VIP. Geuka rafiki yangu, acha kiburi cha uzima.
Mm.
Una kiburi kwa sababu unapumua bila mpira wa oksijeni eti?
Mm. That's right. That's right.
Una kiburi kwa sababu hauna operation ya kuondolewa figo na moyo au mapafu. Kiburi cha uzima baba kitakufikisha wapi?
Mm. Mm.
Mimi sikuhubiri magari, sikuhubiri nyumba, kwa sababu hata bila mahubiri kuna watu wamevipata bila hata kuombewa, wamevipata hata bila kutabiriwa, wamevipata hata bila kutoa sadaka maalum.
Mm. Anavyo. Mm. Mm.
Kwa nini nikuambie vitu ambavyo havitakusaidia? Mwisho wa siku hata ungekuwa na vitu kiasi gani, utaondoka, utaviacha, watakuja wengine wataviendeleza au wataviharibu.
Mm.
Kwa sababu tumeiba yale vitu, umetengeneza hadi biashara kubwa au kitu kikubwa, lakini siku moja wanaobaki watoto wako wale ambao umewalea hovyo wataanza kuuza kiwanja kimoja, nyumba moja baada ya kingine.
Mm.
Yote uliyokusanya yatatawanyika kama yalivyokuja kijanja janja.
Mm.
Usiku wa leo, geuza moyo wako, Huruma za Mungu ni nyingi.
Yes.
Watu wengi hawajui kwamba huruma za Mungu ni nyingi, lakini pia zina ukomo.
That's right.
Watu wengi wanafikiri Mungu ataendelea kuwahurumia, Mungu ataendelea kuwachekea, Mungu ataendelea, yani wanaona kama muda ni mwingi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19, alafu mimi ningekuwa napiga porojo sifungui maandiko, ungesema wahubiri nao si wanatafuta hela, waganga njaa hawa. Mimi hata ningepata hela zote duniani, kuna siku nitaziacha, sasa nitapata faida gani? Hii faida yangu kubwa ni wewe ukiokoka. Hii faida yangu ni kama ukisema nageuka, natoka, namrudia Yesu, naamua kukaa kanisani kujifunza neno, naamua kuwa kioo kwenye jamii, naamua kubadilika. Mme ajue kuna mwanamke aliyekutana na Yesu, mke ajue kuna mwanaume aliyegeuzwa, familia, baba na mama waseme kabisa binti yetu sasa amekuwa mwingine. Yesu kweli anabadilisha. Mimi yani akitokea mtu wa hivyo akaokoka, mimi namfuata, yani hapa nahubiri saa zima kwa sababu nataka mtu mmoja tu aokoke. Mtu mmoja wa thamani ambaye ni wewe unanisikiliza. Wewe mmoja, wala si hatuangalii kwamba maelfu wanasikiliza. Tunaongea na mmoja, kwa sababu kwa Mungu roho moja ni ya thamani.
Mtu mmoja ambaye amesikiliza. Of course.
Yesu alisema ni yupi kati yenu ambaye akiwa na kondoo 100 alafu mmoja akapotea, ambaye aachi wale 99 walio salama, alafu akaenda kumtafuta yule mmoja, alafu akimpata anambeba mabegani kumuonesha upendo, ukarimu, kwamba mbali ya kwamba ulijichetua ukajitoa akili ukaenda mbali, umetusumbua, lakini ni wa thamani bado, hebu kaa kwenye mabega.
Ndio. Yule mmoja na akimpata ambeba mabegani.
Anamweka mabegani, anarudi naye nyumbani. Biblia inasema akirudi nyumbani sio tu anamfikisha, anawaita majirani, anafanya sherehe. Anasema nimempata yule kondoo wangu aliyekuwa amepotea. Halafu anafanya sherehe kubwa kwa sababu ya yule mmoja aliyepatikana. Halafu Yesu akasema vivyo hivyo ndivyo ilivyo mbinguni. Ni furaha sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja.
Ndio.
Yaani muda wote unatafuta mtu.
Mmoja, sio wengi.
Hapa natafuta mtu mmoja ambaye tutaonana kesho, anasema nimeokoka baada ya kusikiliza redioni na sigeuki nyuma.
Nyuma.
Ndugu wanitenge potelea mbali, wachungaji wangu wanikataze, sio wapi nilikokuwa nasali waseme nimeasi, haijalishi, maana nimekaa huko na nimetenda dhambi, imetosha, nimeamua kugeuka liwalo na liwe.
Sawa. Yes.
Ninatafuta huyo mtu mmoja ambaye nitamuona kesho, nimshike mkono, mmoja tu. Msingi wa neno langu ambalo nimelisema ila Yesu na mfano wa kondoo liko wapi? Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Luka 15, ili ulione labda hata baada ya maombi, baada ya kufanya maamuzi, ujue mimi sipigi porojo, naongea neno. Luka 15:1 hadi 10. Yesu anasemaje? Anasema habari hizo za huyo mtu, anasema ni furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja.
Mmoja.
Kama ambavyo mbinguni wanasikitika mtu mmoja akifa na kwenda motoni, akifia dhambini, ndivyo ambavyo kuna shangwe la ajabu mtu anaposikiliza Divine FM Radio, anaposikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Dickson na Pastor Ibrahim wa ABC tukihubiri neno la Mungu la kweli, alafu akasema imetosha, imetosha, imetosha.
Hakuna dhambini. Yes.
Yesu niko hapa, niokoe. Sasa mwingine anaweza kusema niko tayari, nimesikia sana mchungaji, kwa kweli umeongea mengi, moyo wangu umeguswa, nifanyeje? Ni rahisi. Ufunuo 3:20. Ufunuo 3:20. Yesu anasema, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Yesu anasema tazama nasimama mlangoni nabisha.
Mlangoni.
Mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia. Yaani akisikiliza ile hodi ya Yesu akanifungulia, Yesu anasema nitaingia kwake, nitafanya makao humo, nitakula na kunywa pamoja naye.
Na sawa.
Yesu ana tabia moja ya ajabu, hana kiherehere cha kujipendekeza asipotakiwa.
Sawa.
Tangu tumeanza kuhubiri ilikuwa ni hodi ya Yesu. Hadi muda huu karibu saa inaisha, ni Yesu ameshagonga mno moyoni mwako. Unasema huyu jamaa ndivyo alivyosema vinanihusu. Yaani kwa kweli utafikiri anayajua maisha yangu. Unafikiri kwani mimi nayajua? Nimekufahamu kwanza hata mimi. Hata wewe kujua kama uenda wewe mwingine unajua, hata kujua kama kuna mtu anaitwa jina langu ulikuwa hujui. Ndio leo umesikia hilo jina ukajua kuna mwanadamu wa hivi. Mimi hata wewe kesho nikikuona na utakufahamu. Wengine tutakisoma message usiku utajua kuna fulani fulani kutoka Muungura, fulani fulani kutoka Muongoro, fulani fulani ndio utajua. Maana yake tusingejua. Wewe unaitazama YouTube, maana yake mimi sikufahamu, wewe unaniona, wala mimi wewe unaniona, mimi sijawahi kuona. Lakini unaweza ukafanya maamuzi yatakayoiokoa roho yako milele. Kwa hiyo mfungulie Yesu moyo.
Ruhusu. Mwingine atasema nimewahi kufanya hivyo nikarudi nyuma.
Mm.
Inategemea nani alikuongoza kwa Yesu.
Mm.
Kuna watu ambao Mungu ametupa neema, ukitusikiliza na kuliamini neno la Mungu nyuma yetu, Roho Mtakatifu atalithibitisha na hautarudi nyuma kamwe. Kwa hiyo kama hujaokoka kabisa au uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, umekaa tu nyumbani, umekatishwa tamaa, umeumizwa na wachungaji, umeumizwa na watumishi wa Mungu, saa yako ya wokovu imefika. Ile kwamba mtu mmoja amekuumiza haimaanishi Yesu amekuumiza, ni yeye.
Mm. Mm.
Yesu anakupenda. Njoo kwake tena, rudi kwake tena.
Mm. That's right. Mm.
Kokote uliko na unasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimekusikia, mimi nimekuelewa, na mimi kwa hiari yangu niko tayari.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mimi ili kuonyesha kwamba umemaanisha na utanii, sitaki ufanye sala ya toba, nataka upige magoti.
Ndio. Mm.
Piga magoti hapo chini, alafu tuombe pamoja sala ya toba.
Mm. Mm. Mm.
Sitaki uokoke ukiwa umelala kitandani, sitaki uokoke ukiwa umekaa kwenye kiti. Piga magoti, hii ni ibada.
Mm.
Piga magoti hapo chumbani, piga magoti hapo sebuleni, piga magoti hapo bodaboda ulipo.
Mm.
Hata kama wenzako wanakushangaa, wewe piga, kwani unamwonea aibu nani? Ni uamuzi wa kuokoa roho yako milele.
Sawa kabisa.
Na kusubiri, piga magoti tuombe. Naamini umepiga kwa kumheshimu Mungu anayekuona kila mahali. Sasa rudia sala hii. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimeyasikia maneno yako na nimeamua kwa hiari yangu kuokoka na kukaribisha ndani yangu Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa imani nimeokoka.
Mm.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Mm.
Ikiwa umeomba sala hii kwa kumaanisha, nikupongeze, hongera kwa kuokoka. Ukiwa hapo, ninakwenda kuombea sasa.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, kaka, dada, kijana huyu, mtoto huyu, mtu huyu aliyefanya maamuzi ya wokovu. Ninaomba nguvu za kushinda dhambi ziingie ndani yake sasa. Kama alikuwa mlevi, kiu ya pombe ikate. Kama alikuwa mzinzi, kiu ya zinaa ikate. Hata kama alikuwa na mpango wa kukutana na mtu kwa ajili ya uzinzi, apokee ujasiri wa kumwambia nimeokoka na achane naye. Nguvu za Mungu zije juu yake, uwezo wa Bwana uje juu yake, nguvu ya Mungu ibadilishaye ije juu yake.
Mm.
Kwa jina la Yesu ninahukumu kila nguvu ya giza nyuma ya tabia na vifungo katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Pokea uwezo na neema ya kushinda kila dhambi, ya kushinda kila uovu na kila uchafu katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Wema wa Bwana na uwezo wa Bwana ukuatamie. Mkono hodari wa Yesu ukufunike.
Mm.
Uwezo wa Roho Mtakatifu ukushike kwa jina la Yesu aliye hai.
Mm.
Kiu ya dhambi katika jumla, nguvu ya ibada ingie ndani yako, kiu ya kumpenda Mungu ije, uwezo wa kuishi maisha matakatifu mbali na dhambi ukuvae sasa katika jina la Yesu.
Mm. Yes.
Na kila pepo kwa jina lako ninakufukuza na kutoa ndani ya mwanamke huyu, na kutoa ndani ya binti huyu, na kutoa ndani ya kijana huyu, na kutoa ndani yake. Unataka utake, unakwenda shimoni, nenda haraka kwa jina la Yesu aliye hai, na kunyang'anya roho yake, nafsi yake na maamuzi yake, na kunyang'anya akili.
Yes. Mm.
Naweka ujasiri ndani yake wa kujitokeza, kutuma message na kuja kesho ibadani kwa jina la Yesu. Hakuna kurudi nyuma kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Pastor, naomba wape namba ya simu.
Ya, hongera sana. Namba ya simu ni 0763 70 6469, 0763 70 6469, 0763 70 6469. Hiyo namba ya simu tutaitumia kwa ajili ya message.
Tumia ujumbe, andika majina yako kamili, labda John Peter, niko Muungula, nimeokoka usiku wa leo.
Mm. Ndio. Sawa. Ndio. Usiku. Mhm.
Au Hana John, niko Manzese, nimeokoka usiku wa leo.
Mm. Ndio.
Taja majina yako mawili na wapi uliko na uamuzi wako wa kufanyaje wa kuokoka.
Okay.
Usipige kwanza kwa sababu tunakaribia kumaliza kipindi, lakini tunaomba uandike message.
Mm. Mm.
Message inaeleweka vizuri kwa sababu hatapoteza namba hata moja.
Message ni nzuri zaidi. Mm.
Hata sisi wenyewe tunaweza kukutafuta tena.
Mm. Ndio, ndio. Miss call sio nzuri sana.
Sio vizuri miskoro sio kuja kumpigia mtu mwingine anakuambia nani, kumbe alipiga akiwa hajui au mtu alikuwa na simu yako.
Ndio. Ndio.
Wewe andika tu message.
Mm.
Kuja namba.
0763 70 6469. Nitarudia tena ili uiandike. 0763 70 6469.
Inawezekana muda huu una message kwenye simu.
Ila kuandika pembeni.
Wewe andika pembeni halafu au isave tu, save Mchungaji Ibrahim Amasi.
Mm. Mm. Mm.
Mchungaji Ibrahim Amasi. Alafu baada ya kuisave ukiwa na message utaandika tu kwa uhuru.
Mm. Mm.
07
63 70 64 6 9.
Majina yako kamili, wapi uliko hapa Kahama, na uamuzi wako wa kufanyaje, wa kuokoka kweli kweli. Baada ya kuokoka, ili ukue kiroho lazima ukae kanisani.
Ndio.
Uzuri wa Kahama hakuna eneo ambalo ni mbali. Kahama hadi mjini sehemu nyingi ni 500, ngapi ngapi hizo. Kufika Kivulini sehemu ya bei kubwa ni 1000 labda.
Yes, of course.
Sehemu kama Mwenda Kulima, wapi huko Manzese nafikiri 500 tu. Sehemu nyingi Mwongoro labda 500. Ukitembea ukishafika mjini unaweza ukatembea ukaja kanisani mwenyewe moja kwa moja, ni sehemu ya kutembea. Kwa hiyo namba hiyo uliyoipata itumie. Kwa mara ya mwisho Pastor itaje tena.
0763 70 64 69, 0763 70 64 69. Kwa mara nyingine 0763 70 64 69. Karibu kwenye semina kesho.
Kanisa liko wapi?
Kanisa liko Nyaga Kivulini, karibu na redio ya Kama FM. Hiyo namba ya simu itakusaidia kufika kwenye kanisani kwenye semina kirahisi zaidi.
Semina ni saa 10 jioni mpaka 12:30.
Saa 10 kamili mpaka saa 12:30. Mungu akubariki sana. Tuonane kesho tena saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili hapa redio. Asante.
Okay, msikilizaji wa Divine FM, msikilizaji wa Kikapu, niseme tu uwe na usiku mwema. Mungu akubariki na endelea kusikiliza Divine FM. Tukutane siku ya kesho kwa kipindi kingine cha Kikapu, na pia tutakuwa na wachungaji kutoka kanisa la ABC.
Aha.
Eh, nakusikia.